Aha, bila shaka mtazamaji, kama ilivyokuarifu ni kwamba mwenzangu Lela Mohamed tutakuwa tunampata hapo baadaye kutujuza kina zaidi. Tunamwona gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho pamoja na viongozi wengine wamewasili pale tayari. Mtazamaji, kumbuka kwamba huyu bwana alikuwa au alifika mbele ya lile jopo la watu saba na kuhojiwa kwenye nafasi hii ya mgombea mwenza wa Raila Odinga. Lakini je, watu wa Mombasa wanajiuliza hili swali, itakuwa ni yeye ambaye anatajwa siku ya leo? Tunasubiri tuone itakuwa namna gani. Viongozi wengi ambao wamewasili pale pamoja na viongozi wa dini, mtazamaji, vilevile wapo, na basi uongozi mzima wa Azimio One Kenya wamefika pale. Hili ni tangazo ambalo ni la kihistoria hasa katika upande huu wa Azimio One Kenya. Kumbuka kwamba siku ya jana naibu rais William Ruto kwenye muungano wa Kenya Kwanza alimtangaza Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza wa Kenya Kwanza. Mtazamaji, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i vilevile amewasili katika mkutano huo pamoja na waziri wa mawasiliano Bwana Joe Mucheru. Wako pale wote mtazamaji, kwa ajili ya shughuli hii mtazamaji, ambayo kama ilivyotaja ni shughuli kuu hasa kwa wafuasi wa Azimio One Kenya, kwake Rais Uhuru Kenyatta kwamba yeye basi ndiye baba akiwa na Raila Odinga kwenye muungano huu wa Azimio One Kenya. Kumbuka kwamba hili lilitokana na salamu ya heri mwaka 2018 ambayo basi ilizaa muungano huu wa Azimio, ambayo baada ya OKA kujiunga nao basi ikawa ni Azimio One Kenya. Lakini siku ya leo basi tena mambo mengine huenda yakaandikishwa pale ambapo kinara wa chama cha Wiper Bwana Kalonzo Musyoka anataka kujiondoa kwenye muungano huu wa Azimio One Kenya. Je, itabadilika? Peter Munya vile vile ambaye wengi wamekuwa wakimtaja japo hakuwa katika ile orodha ya wale watu ambao wanafaa kuwa wagombea wenza, amefika pale. Huyu hapa ni waziri wa masuala ya kilimo humu nchini. Basi kuna mengi ambayo tunatarajia kutoka mkutano huu. Sicily Kariuki vile vile ambaye anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nyandarua kama sijakosea, nam yuko pale vile vile kati ya viongozi wengine wengi tu ambao wamewasili katika mkutano huu kwa siku ya leo. Mtazamaji, tunasubiri, tunatupa macho yetu pande zote, upande wa SKM Center, upande huu wa KICC vile vile kung'amua kwa kina zaidi na ni yapi ambayo atajitokeza katika mkutano huu. Lakini mtazamaji, nirejelee tena kwenye hili swala kwamba kuna kiti chake Kalonzo Musyoka kwenye mkutano huu wa KICC ambacho kimewekwa pale mkabala na karibu sana kwake Rais Uhuru Kenyatta au Raila Odinga, kutegemea na watakavyoketi na yule pale anayewania kiti cha ugavana katika Azimio One Kenya katika kaunti ya Nairobi, Bwana Igathe Polycarp Igathe yuko pale vilevile amewasili. Viongozi hawa tuliona siku ya jana katika ukumbi na uwanja wa Kamukunji pale wakiwekwa mbele ya umma, wakiwekwa mbele ya wakazi wa Nairobi, mbele ya wakazi hao, naye Raila Odinga na kusema kwamba basi hili ndilo chaguo lao.